Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Miriam, mimi ni youth. Sina kipato kingine zaidi ya kutegemea biashara nayofanya. Biashara yangu mimi naweza pata shilingi 10,000. Alafu meza tulizoletewa na serikali ni 4,000. Hebu niambie, bado sijatoa transport, saa zingine tunalipa mpaka 500 tunaonewa huruma, lakini serikali wanataka 4,000. Sisi tunatoa pia 4,000. Eh? Kwa hiyo sisi tunataka kama wanataka kutuwekea meza zao watuwekee kwa bei ambazo sisi tumezoea ili tufanye biashara kwa sababu au bei cheap, kwa sababu tuna familia, alafu ni serikali. Mama yetu, hebu tuangalie na sisi, we are youth, hatutaki kujiuza huko barabarani, tunataka tufanye biashara tupate pesa. Hiyo ndio yangu tu.
Naitwa Pamela Kweka, mimi ni mfanyabiashara wa soko la Tengeru. Kuna watu wameleta meza kwenye hili soko la Tengeru za mtu binafsi ambazo wanasema kwamba ni za halmashauri, tunataka tulipie 4500. Tukawa tumekataa, wametuletea maaskari, wamebeba mabomu, wanataka kutuletea fujo, wanatunyima sisi, tukitandika tukiweka chini wanasema kwamba hauruhusiwi, tunataka kuletewa fujo na maaskari. Kwa tunaiomba serikali itusaidie ili tuweze kuwa watuingizie zile zile meza za 1000 kwa tunazolipia kawaida ili tuweze kusaidika, manake kipato changu mwenyewe ni kidogo.
Lipia meza ni shilingi 4,000. Sasa huyu ambaye anatumia meza ndogo, yani mwingine ana kasehemu kadogo, naye anatakiwa alipie shilingi 4,000. Mwingine analipia anatumia kutokana na ukubwa wa eneo lake, anatumia meza tatu, maana yake anatakiwa alipe shilingi ngapi? Jambo ambalo kwenye masoko yetu ya Tanzania au masoko yetu ya Arusha hakuna soko linalolipa ushuru wa shilingi 4,000 kwa siku. Meza pia ni kubwa kwa urefu wa kwenda juu. Yaani wafanyabiashara hawa hawajagoma kulipa ushuru mama, ila wanachogomea bei ya meza, ukubwa wa meza, yani ukubwa manake urefu. Wanachogoma ni shilingi 4,000, wanaitoa wapi?
Hakuna atakayepigwa bomu, sawa? Askari watakuja hapa, watashirikiana na nyinyi kuweka meza kwenye sehemu nzuri kwa utaratibu. Wanakuja naongea nao. Hapana, nimeshawaambia. Zoezi liwe shirikishi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kwa saa hizi ninaomba tuziweke pembeni kidogo ili baadaye tutakuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na viongozi wa soko. Kwa hiyo mkusanye hayo maoni vizuri na wataalamu watakuja kupita sasa kusikiliza hayo maoni yenu, alafu tuone tunawekaje huo utaratibu, kwa sababu lengo ni kuboresha pia huduma kwenye soko letu. Tunakuja kuboresha, tunaboresha huduma kwenye soko letu, lakini zoezi liwe shirikishi na nyinyi mtoe maoni yenu na halmashauri watoe mawazo. Tukiunganisha pamoja, sidhani kama kuna jambo litaharibika.